Swala la miradi pia, swala la kujikwamua kiuchumi ni ajenda moja muhimu sana kwenye vikao vyenu, na niwaombe sana mwenyekiti, muipe kipaumbele kama tunavyoipa kipaumbele kuongeza idadi ya wanachama. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni nidhamu yetu kwa viongozi. Viongozi lazima tuwe na nidhamu. Chama hiki kimejengwa katika misingi ya nidhamu, lazima tuheshimiane. Ukiwa katibu wa tawi, hakikisha unamheshimu katibu wako wa kata, na ukiwa katibu kata au mwenyekiti wa kata, hakikisha unamheshimu mwenyekiti wako wa wilaya na katibu wako wa wilaya. Vivyo hivyo na sisi viongozi wakubwa lazima tuwaheshimu wale tunaowaongoza. Maandalizi ya uchaguzi wa mwakani na mwaka 2025 tusiyangoje kuanza mwakani. Sisi Chama cha Mapinduzi, hasa jumuiya yako, lazima tuanze mapema maandalizi yao. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matumaini yangu makubwa kwamba baraza hili pia litajadili namna ya kuenenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, sababu mabaraza haya kwa mujibu wa kanuni yanakaa kila baada ya miezi 6. Hivyo tukifanya leo baraza linalofuata itakuwa ni Desemba. Kwa hiyo mwenyekiti, hatuna muda mrefu wa kujipanga pale. Nawaomba sana mnapofanya baraza lenu, moja ya ajenda zenu iwe ni maandalizi ya uchaguzi mkuu. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu ya neta pia ya wilaya yetu. Wilaya yetu ni wilaya ya target. Wenzetu wanahitaji sana wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo tusipojipanga mapema, mwenyekiti, tunaweza tukajikuta hatuko salama. Kwa hiyo nitoe rai kwako mwenyekiti na wajumbe wa baraza kwamba sasa ni wakati wa kuanza maandalizi ya uchaguzi.
Dira ya kwanza ni kushinda. Dira ya kwanza kabisa ni kushinda. Kushinda 2024, 2025. Hiyo ndio dira ya kwanza. Lakini baada ya hapo sasa tuna vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya ya kawaida kama vile ujenzi. Tuna ujenzi wetu wa nyumba moja ya ghorofa, tunangoja tu taratibu zinaendelea. Tuna ufuatiliaji wa viwanja vyetu vingi tu ambavyo viko sehemu sehemu Kinondoni, na tunataka kuweka miradi. Tunafuatilia pia chuo, tunataka kuweka chuo cha VETA. Tuna mambo mengi ambayo tumesimama nayo toka tumefanya uchaguzi.
Unajua sisi UWT tunatakiwa kuangalia kuwasaidia kina mama, kuwasaidia vijana, kuwasaidia watoto. Sisi ndio walezi wa familia. Kwa hiyo humu ndani ya UWT tunapokutana kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Na unakuta watu wengi wanavutiwa kujiunga na UWT kwa sababu wameona nini mnachokifanya kwa ajili ya kusaidia jamii kwa ujumla, kujiinua kiuchumi, mambo ya mikopo kama mlivyosikia kwenye taarifa yangu niliyoisoma. Tumehangaika kuangalia kusaidia wanamama kujiunga kwenye vikundi, kupata mikopo isiyokuwa na riba, na bado tunafuatilia. Kina mama ndo waangalizi wa familia. Kina baba wengi hamwangalii familia kwa sasa, mko bize na mambo mengine. Familia, watoto wote wanamtegemea mama, hata baba mwenyewe anamtegemea mama. Kwa hiyo lazima tumsaidie mama kujiinua kiuchumi, na hili tukilifanya, kina mama wengi wanavutika na wanaingia UWT, wanafanya kazi za UWT, wanahamasisha wengine, na kama pia mlivyosikia kwenye taarifa, tunatembelea mashule, wengine wakiona vile tunavyokwenda wanajiunga na UWT.